Wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wao Yusuf Ali Juma wameyasema hayo wakati walipotembelea Mamlaka ya Mapato Tanzania na Bodi ya Mapato Zanzibar ofisi ya Pemba, wakiwa katika mwendelezo wa ziara yao ya kuzitembelea wizara za serikali kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wamesema fedha za kodi zinazokusanywa ndizo zinazotumika katika harakati mbalimbali za ujenzi wa miundombinu ya utoaji huduma kwa wananchi, hivyo kiwango cha fedha kikiongezeka na wananchi watapata huduma kwa haraka.
Kuna haja sasa sisi kama wanasiasa na wao kwa kushirikiana nao kuwaelimisha watu wetu, kwa sababu unapolipa kodi ndio unapomfanya rais wako ajiamini kwa yale matekelezo. Akisema nita elimu ya awali mpaka sekondari bure, ni hapa. Ukusanyaji ukiongezeka, anajiamini kwenye barabara za ndani na barabara kuu, anajiamini kwenye maji na huduma ile ya shilingi 20,000 ya wazee ni ukusanyaji.
Kwa upande wake, mdhamini wa TRA Pemba Habibu Saleh Sultani amesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili katika ukusanyaji wa mapato ni miundombinu ya bandari.
Sasa bandari zetu hazipo katika viwango ambazo zinaweza zika afford vitu kama hizo katika masuala ya infrastructures na facilities ambazo zipo. Kwa hivyo changamoto kubwa ambalo wafanyabiashara wa Pemba wanakabiliana nalo, mizigo yao lazima ipate njia nyingine ya kupita iweze kufika katika kisiwa cha Pemba. Aidha itapitia katika bandari za Dar, itapitia katika bandari ya Unguja au itapitia bandari ya Mombasa.
Wakati huo wajumbe hao wametembelea mradi wa ujenzi wa wizara tatu za serikali Gombani na kupata maelezo kutoka kwa afisa mdhamini Wizara ya Fedha na Mipango Ibrahim Saleh Juma.
Fedha hizi zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, za ujenzi huu zinatoka Wizara ya Fedha na Mipango, lakini ni fedha ambazo zinatoka kwenye makusanyo yetu ya ndani. Kwa hiyo hili peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujipongeza kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayosimamiwa na Rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein.
Ziara hiyo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba imetembelea kiwanja cha watoto Tibirinzi na kuona namna vifaa hivyo vinavyofanya kazi. Nikiripoti ni Raya Ahmada, ZBC.